Na zoezi tulionalo ambalo tumejipangia mkakati mpaka angalau kufika mwezi wa 12 tu tumekusha kamilisha ni ujenzi wa shule. Mpaka sasa tuko kwenye lenta na sasa tunahitaji kwenda kwenye kupaua. Na leo tumejitahidi, watu wamechanga walivyoweza kuchanga. Alhamdulillah tumejaliwa kupata takriban mbao 50 na kitu na takribani zaidi ya hata laki 8. Nachoomba kwa waumini tushikamane, lakini nachoomba pia kwa Waislamu wote na wanajamii wote wapenda maendeleo, kwa sababu shule ni sehemu ya maendeleo. Shule ni sehemu ya msingi sana ambayo itasaidia jamii kubwa iweze kufikia mafanikio ya hali ya juu. Kwa hiyo tunaomba sapoti kutoka kwa Watanzania wote. Yoyote ambaye yupo anaipata taarifa hii basi awasiliane na uongozi, awasiliane na mimi kwa namba ya simu ya 0756 22 90 93. Wakipiga kwa namba hii basi watanipata, nitawapa maelekezo ikiwa wanahitaji mchango wao kuutoa kupitia akaunti, nitawapa maelekezo, na kama wanataka watuletee vifaa moja kwa moja, hili litakuwa jambo bora zaidi hata kuliko pesa. Kipindi hiki ni kipindi ambacho tuko katika janga la corona. Tahadhari kubwa kwa waumini, wasikae katika makundi makundi makubwa. Tahadhari sana hizi kumbi ambazo zitakuwepo, kama ni kumbi basi waepuke hizi kumbi, kwa sababu janga la corona hili ni hatari. Na ninatoa pia tahadhari wazazi wawalinde watoto wao, wawalinde watoto wao kutokana na mazingira ambayo yapo kwa wakati huu wa gonjwa hili la corona. Wakiwaacha watoto hao wanaweza kupata maambukizi, na hali halisi ni kwamba mzazi ndiye mlinzi wa mtoto.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha kusherehekea sikukuu ya Idi, tumesali alhamdulillah. Jambo la kwanza ni waombe Waislamu wa wilaya Serengeti na Watanzania wote kwa ujumla. Katika sikukuu tunahimizwa sana na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupendana, kushirikiana, kuhurumiana, kusaidizana na kuzungumzishana maneno yaliyokuwa ya kheri. Wakati tunaazimisha kusherehekea sikukuu hii ya Eid, tuna malengo katika Uislamu. Moja ni kuhakikisha kwamba tunaijenga shule yetu ile pale, tunaijenga na kumalizia ili kuweza kutoa elimu zote mbili kwa vijana wetu, kwa sababu hakuna dini bila elimu, hakuna maendeleo bila elimu, hakuna mafanikio yanakuja bila elimu. Kwa hiyo sisi kama Waislamu wa wilaya Serengeti, hasa masjidi hii, Masjidi Nurul Islam, tumekusudia na tumeazimia kujenga shule yetu hii, na mpaka sasa hivi tumefikia level ya renta, tumemaliza. Kwa hiyo tuko kwenye michakato ya kupata mbao kwa ajili ya kupaua, lakini pia kupata mabati na mambo mengine kama simenti na kadhalika. Kwa hiyo ndiyo jitihada ambayo tunayo kwa mwaka huu kuhakikisha kwamba tunamalizia shule yetu hii.
Katika swala zima la ujenzi wa shule, Shekhe wetu wa wilaya amesisitiza ujenzi wa shule. Waislamu wote tujitolee katika kumalizia ujenzi wa shule, lakini pia shule hii ni shule ambayo ni muhimu, iko katikati ya mji wa Serengeti. Ni shule ambayo imezungukwa na jamii kwa ujumla, itatusaidia katika watoto wetu kusoma ili kuweza kupata elimu ambayo itawasaidia watoto wetu katika maisha kwa ujumla.
Ndugu zangu Waislamu, kama ustadhi wa Madrasa Nur, kikweli leo nimepata furaha kubwa sana. Viongozi wameshikamana kwa niaba ya kutekeleza, kwa niaba ya kusongesha Uislamu. Na hakika ndugu zangu wa Kiislamu, hakika siku ya leo ni siku tukufu sana, siku ambayo tunawasia siku Waislamu, tunawaasi na tunawasihi Waislamu ili waweze kufanya iliyokuwa mema. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema tunywe tule vile vilivyokuwa vya halali, tusiweze kufanya dhuluma. Hakika siku ya leo ni siku tukufu sana ndugu zangu wa Kiislamu. Hakika leo tumeswali swala hii katika viwanja vya Masjid Nur. Kikweli tumefurahika sana, na kikweli waliosema mashekhe hapa ni kweli. Lazima ndugu zangu wa Kiislamu, hakika leo tufanye istighfari, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe amani njema, atupe njia njema, ihdina siratal mustaqim.